Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Kuna hizi habari ambazo zimegonga vichwa vya habari, habari ambazo ziko trending pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwani Raila Amolo Odinga yuko wapi na mahali ambapo alipo ni nini ambacho anakipitia? Hali ya afya ya Raila Amolo Odinga iko vipi? Wananchi wengi sasa hivi wamefurika kwenye mitandao ya kijamii wakitaka kujua zaidi, wakitaka kufahamu zaidi kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga baada ya tetezi kutokea zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga hayuko sawa, sasa hivi anaendelea kupokea matibabu na huenda hali yake ya afya inazidi kuzorota kadri siku zinavyosonga. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo zinazidi kuwashangaza wa Kenya, habari ambazo zinazidi kuleta hofu kwa supporters wa Raila Amolo Odinga kuhusiana na kimya cha kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa zaidi ya wiki mbili ambazo zimeweza kupita, watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga amekuwa kimya, hajakuwa akijitokeza kwenye mikutano, hajakuwa akiungana na viongozi wengine wa ODM, hata hajaonekana kuzungumza hadharani na supporters wake na kuwaendelea kuwaandaa vile ambavyo wataingia pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kimya cha Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kimeleta maswali mengi yasiyo na majibu baada ya habari kutokea hapo awali, habari ambazo zilikuwa zinasema Raila Amolo Odinga sasa hivi anaugua, Raila Amolo Odinga ni mgonjwa na hali yake ya afya ni mbaya zaidi, kiwango ya kwamba alielekea kule ughaibuni kimya kimya, kisirisiri, aende akapate matibabu baada ya kugundua ya kwamba hali yake ya afya haiko mzuri kabisa, na kwa hivyo mahali ambapo anaweza kupata matibabu ya hali ya juu ni kule ughaibuni, kama tu vile ambavyo wanasiasa, watazamaji wangu, wamekuwa wakipendelea kukimbilia hospitali za kule ughaibuni ambako wanaweza kupata matibabu ya haraka, matibabu ambayo yanaweza kuwaletea afueni. Kuna hizi habari watazamaji wangu ambazo ziliweza kuchapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook na huyu blogger ambaye anajulikana kama Maverick Aoko ndio ameweza kuexpose na kuelezea kwa kiundani ni nini ambacho kimemkumba Raila Amolo Odinga na yuko wapi, anaendelea kupokea matibabu katika hospitali gani, yuko hapa nchini Kenya ama yuko ughaibuni. Amezichapisha na kusema, Ayatollah is alive, critical but breathing. He has been drinking with Akina Sudi. Who knows if they did Orengo on him. Man plans, God manifests. Ruto has been banking on Luo votes after screwing Murima. If anything happens to Raila, tuone kama atapata hata kura mbili kule Luo Nyanza. Huo ndio ujumbe ama habari ambazo zimeweza kuchapishwa na Maverick Aoko akisema kwamba Raila is in critical condition but breathing. In critical condition inamaanisha kwamba watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga huenda yuko pale kwenye ICU ambapo anaendelea kupokea matibabu, ama mahali ambapo alipo hali yake sio nzuri sana. Hata kama hajafikishwa pale kwenye ICU inamaanisha hali yake ni mbaya. Na Maverick Aoko ameenda hapo chini na kusema kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akikunywa pombe sana, pengine hiyo pombe ndio imeweza kuchangia yeye aweze kukumbwa na haya masaibu ya kiafya ambayo yanamwezesha yeye kutoonekana hadharani. Yaani Raila Amolo Odinga, kiongozi ambaye tumemzoea anapendelea kujitokeza kuzungumza na wananchi, kuongea na supporters wake, sasa hivi haonekani hadharani. Na unajua hili swala la afya ya Raila Amolo Odinga, wananchi wengi wameanza kuamini kwa sababu kuna sherehe za muhimu sana ndani ya chama cha ODM, Sherehe ambazo zimekuwa zikifanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya kusherekea miaka 20 tangu kutengenezwa kwa ODM. Lakini kinara wa ODM mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajakuwa akionekana. Ni jambo ambalo limeleta maswali mengi kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Kuna ile hafla ambayo ilifanyika kule Kisii hakuonekana. Zile certificates za wale viongozi ambao watakuwa wanaingia kwenye by election chini ya ODM, hizo certificates zilipeanwa bila uwepo wa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Bado Raila Odinga mwenyewe hajaweza kuvunja kimya, ama familia ya Raila Amolo Odinga yenyewe haijazungumzia hili swala la afya yake, na pia ODM kwa kiujumla haijaweza kutaja jambo lolote kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga. Hizi habari zote ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni uvumi, ni tetezi na ni allegations tu ya kwamba Raila Amolo Odinga huenda hali yake ya afya sio nzuri, lakini Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sasa hivi Raila Amolo Odinga mahali ambapo alipo hali yake sio nzuri na anaendelea kupokea matibabu. Watazamaji, tu ni miezi miwili iliyopita ambapo habari zilikuwa zimetokea kule Luo Nyanza, kule Siaya County, ambapo gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo pia naye alikuwa amekimya sana kwa zaidi ya miezi miwili. Ikafikia mahali mpaka wananchi wakataka kujua gavana wao yuko wapi, mbona amekimya kiwango hicho? Na habari ziliweza kutokea zikasema ya kwamba pia na yeye alikuwa ameugua, na tetezi za wakati ule zilikuwa zinasema ya kwamba pengine alikuwa amewekewa sumu katika chakula chake ama katika kinywaji chake, na akakimbilia kule ugaibuni kisirisiri, akaenda akapata matibabu na akarudi hapa nchini Kenya na baadaye akaweza kujitokeza. Lakini hata baada ya kujitokeza, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii walianza kusema ya kwamba bado hali yake ya afya haijarudi kikamilifu, bado hali yake ya afya inakumbwa na matatizo. Kwa hivyo ndani ya ODM, watazamaji wangu, chini ya miezi miwili tumeanza kusikia habari ambazo zisizofurahisha kuhusiana na afya ya viongozi wa ODM. Ni viongozi ambao, watazamaji wangu, ni wakongwe, lakini hata kama ni wakongwe ni viongozi ambao wanajiweza kimaisha, na Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye ni mkongwe zaidi pale ndani ya ODM, na unaona yeye amekuwa tu bado ako kwenye ulingo wa kisiasa, anaendelea kung'ang'ana, anaendelea kuwapigania wananchi wapate haki zao, anaendelea kupigania wananchi wapate uongozi mzuri. Na sasa Raila Amolo Odinga mahali imefikia, huenda hata baada ya kupona hatokuwa active sana kwenye upande wa kisiasa ama hatojitokeza sana mpaka mwili wake uweze kupata nguvu, ndiposa aingie tena kwenye ulingo wa kisiasa. Na hata hatujui kulingana na hii miaka ambayo Raila Amolo Odinga ako nayo, hatujui kama atajitosa tena kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 ama ataamua kuingia na Raila na kuingia na William Samoei Ruto aweze kumsupport kwenye uchaguzi ujao. Na pia ndani ya ODM, watazamaji wangu, huu ndio wakati ambapo Raila Amolo Odinga sasa anastahili kuanza kufanya mipango ya kuhandover kile chama chake cha kisiasa kwa viongozi wengine pale ndani ya ODM. Uongozi wa party leader aweze kupeana, kwa sababu unaona miaka yake imeenda, inafikia mahali mpaka hata maamuzi mengine yanafanywa kwa sababu yeye miaka yake inaonekana kutomruhusu kuendelea kuwa ndani ya ulingo wa kisiasa, hasa siasa za hapa nchini Kenya ambazo zinataka viongozi ambao wako na nguvu, viongozi ambao wanaweza kupambana kweli kweli kuingia ground na kufanya siasa. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana haya madai kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, ambapo inasemekana kwamba anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi kwenye hospitali moja ambayo haijaweza kutajwa, na pia hali yake ya afya haijaelezewa ni nini ambacho hasa Raila Amolo Odinga anaugua. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na haya madai ya hii afya ya Raila Amolo Odinga ama ugonjwa ambao umemkumba Raila Amolo Odinga kiasi ya kwamba amepelekwa hospitalini akiwa in critical condition, lakini bado anaendelea kupokea matibabu. Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.